Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, leo tumekutana tena katika darasa zetu hizi za adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu bibarakatillahi taala, kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunakuja na dua maalum kwa sisi ambao tunasumbuliwa na madeni. Darasa linasema kama unasumbuliwa na madeni mpaka unashindwa kuyalipa, basi soma dua hii. Wallahi, ukisoma dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipia madeni yako. Anaweza mtu akajiuliza kwamba atanilipia vipi? Mungu ataleta sababu ya wewe kwenda kuyalipa hayo madeni. Lakini usome hii dua kama kweli una dhamira ya kulipa na kweli unaona wewe nadhalilika, heshima yangu inashuka kwa ajili ya madeni, na unajitahidi ili mradi uweze kuyalipa, lakini bado unashindwa, basi inshallah nenda kasome dua hii ambayo leo nitakuelekeza biidhnillahi taala. Usidharau, cha msingi ikamate na nenda kaifanye kazi, utakwenda kuona utukufu na baraka ya hii dua ambayo kwamba leo nakwenda kukusomea biidhnillahi taala baada ya muda mfupi kutoka hivi sasa. Lakini kabla sijasomea hii dua, kwa wale ambao wana maswali yao ya private ya siri, wanaweza kutumia kwa namba yangu ya WhatsApp ya 0773 11 00 01, 0773 11 00 01, na namba ya Vodacom ni 0793 052 052. Inshallah, sasa twende tukaelekezane hii dua ambayo Muislamu ataisoma yule ambaye ana madeni mpaka anashindwa kuyalipa, mpaka anaona udhalili, mwingine anatamani kama ahame mji kabisa kutokana na hali ya madeni aliyokuwa nayo. Kuna kisa kimoja nikisimulia ambacho kinaendana sasa na hii dua ambayo leo tunakwenda kuifundisha muda si mrefu. Yuko sahaba mmoja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu sahaba anaitwa Abu Umama. Abu Umama siku moja aliingia msikitini akaswali. Baada ya swala wenzio wameondoka, yeye amekaa peke yake, lakini alikuwa mnyonge sana Abu Umama sana. Kidogo akaingia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamkuta Abu Umama amekaa peke yake, lakini mnyonge, ana raha. Mtume akaenda kumuuliza nini kinamsumbua Abu Umama, kwa nini amekaa peke yake, amekuwa mnyonge? Akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, mimi si unyonge huu wa kawaida, mimi hapa nilipo nina hali mbaya. Kwanza nina madeni, mazingira yangu nayoishi ni magumu. Akaeleza kwamba yeye mwenyewe mambo yake magumu, lakini ana masumbuko na madeni. Mtume akamwambia, basi kwa nini sikufundisha jambo ambalo ukilifanya hilo jambo basi Mwenyezi Mungu atakulipia madeni yako? Akasema, la ya Rasulullah, kwa nini usinifundishe? Basi baada ya kusema hivyo, ndo Mtume akamfundisha dua hii ambayo mimi leo nataka nikuelekeze yule ambaye anasumbuliwa na madeni, kwa sababu madeni bwana hayana mtu mmoja. Naweza nikaa nalo mimi deni, kwa nalo wewe deni, kwa sababu ndio maisha yetu ya kimaskini ambayo kwamba anatuzunguka sisi maskini. Mara nyingi tunakwama, unakwenda kumkopa mtu unga dukani, unakwenda kuazima hiki, unakwenda kuazima hiki, basi mpaka muda mwingine unafikia tu unaona aibu hata kwenda dukani shekhe. Watu wana namna hiyo wapo. Kwa hiyo leo twende nikakuelekeze dua sasa, kama una madeni mpaka unashindwa kuyalipa, ni mpaka unajisikia aibu, basi nenda kaombe dua hii. Wallahi, kama utaiomba kwa dhati kilillahi, Mwenyezi Mungu atakulipia madeni yako hayo. Lakini kwa yule mtu ambaye kweli ana nia ya kulipa na kweli anajisikia udhalili, anajisikia aibu kuwa na madeni, ndio nenda kaombe dua hii. Na kuna nyakati zake maalum nitakutajia mwishoni huko, nyakati gani nzuri sana za kufanya wewe dua hii biidhnillahi taala. Twende nikakuelekeze hii dua aliyosoma Abu Umama ambayo alifundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Umama baada ya kuambiwa vile na Mtume, Mtume akamwelekeza asome dua hii, asome Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasri wal bukhri wal jubni wa dala'i dain wa ghalabati rijali. Nitairudia tena kwa mara ya pili dua hiyo, lakini hapa nakuelekeza kwanza hii, alafu nitakupa nyingine ya kuanza nayo, alafu ndo malize na hii. Nitakupa nyingine ya kuanza nayo, alafu uje umalize na hii ya Abu Umama. Mtume akamwambia Abu Umama asome dua hii, na isoma kwa mara pili. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasari wal bukhri wal jubni wa dhal'i dain wa ghalabati rijal. Nairudia tena kwa mara ya tatu ili uishike na ukaifanyie kazi. Nasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasri wal jubni wal bukhri wal jubni wa dhal'i dain wa ghalabati rijal. Hii ndio dua ambayo Mtume alimfunza Abu Umama, na Abu Umama alipoisoma dua hii ndani ya siku mbili tatu akakutana tena na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alipomuona kwa kweli Abu Umama ilikuwa hali yake imebadilika. Abu Umama ilifikia hatua sasa yeye ndiyo akawa anawasaidia watu wengine kwa kuwapa sadaka. Mkasa wake ni mrefu na kueleza kwa ufupi sana kitu ambacho kilimkuta Abu Umama na Mtume akamfundisha dua hii. Sasa wewe cha msingi usianzie hapa sasa, anzia katika dua hii nitakayokuelekeza. Utaanza kwa kusema hivi, isikilize kwa makini. Utaanza kwa kusema hivi: Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia sehemu hiyo, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Ukimaliza kusema maneno hayo, ndo unasema Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasri wal bukhri wal jubni wa dhal'i dain wa ghalabati rijal. Narudia tena kwa mara ya mwisho kwa msisitizo. Utaanza na ile ya mwanzo, alafu utakuja hii dua ya Abu Umama radhiyallahu anhu. Nairudia tena kwa mara pili, utasema wewe, utasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia tena, utasema Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Kisha baada hapo ndio utasoma hii Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal huzni wal ajzi wal kasali wal bukhri wal jubni wa dhal'i dain wa ghalabati rijal. Narudia tena kwa mara ya mwisho, narudia tena kwa mara mwisho, alafu nikwambie muda gani mzuri wa kufanya dua hii. Utasoma Allahumma inni ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni walajzi walkasali walbukhri waljubni wa dhal'i dain wa ghalabati rijal. Dua hii biidhnillahi taala ifanye katika nyakati za usiku. Amka usiku, tawadha udhu wako, chukua udhu wako safi kabisa, weka msala wako pale, alafu swali salatul haja, swali salatul haja. Raka ya kwanza utasoma alhamdu kama kawaida, na utasoma suratul kafirun, yani ile qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili utasoma alhamdu kama kawaida, baada alhamdu utasoma suratul ikhlas, bimaana qul huwallahu ahad. Ukimaliza kusoma suratul ikhlas, kwa maana utarukuu, baada ya kurukuu utakwenda itidali, alafu utakwenda sijida ya kwanza. Ile sijida ya pili pale, ile sijida ya pili pale, kabla hujanyanyuka ukaa tahiyatu hapa, baada ya kusema ile subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ukimaliza kusema maneno yale subhana rabbiyal a'la bihamdi, pale sasa ndo omba dua hii, mwambie Mungu, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Unaisoma pale, alafu unasoma Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzni Min alhammi walhusni walajzi walkasari walbukhri waljubni wa dhal'i dain wa ghalabati rijal. Wallahi alazim, atakayesema maneno haya wakati yuko kwenye sijida pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika eneo lile anatoa majibu ya haraka sana. Hakuna sehemu ambayo Mungu anakuwa karibu kabisa na mwanadamu ni pale mwanadamu anapokwenda katika swala zima la kusujudu. Pale unaposujudu, basi Mwenyezi Mungu anakuwa tayari yuko mbele yako, Mwenyezi Mungu anamuona mbele yako. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu swala hili, wallahi ladhimu, kama utaomba pale kilillahi, hali ya kuwa moyo wako na nyenyekevu, Mwenyezi Mungu atakujibu ndani ya siku 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa tayari amekujibu na amekuonyesha njia jinsi gani unaweza ukalipa deni lako biidhnillahi taala. Inshallah, ikamate hiyo dua, nenda kaifanyie kazi na wala usije ukaidharau. Kwa bahati mbaya, watu wengi sana wana tabia ya kudharau. Usiende ukadharau, ichukue, nenda kaifanyie kazi dua hiyo ambayo kwamba nimekupa na nimekuletea. Kwa leo ndugu zangu, tutaishia hapa. Niwaombe ndugu zangu, msiache kulike video zetu hizi, msiache kulike. Yani ukisikiza darasa hili ukilipenda, gonga like yako hapo inshallah, lakini vile vile usiache kusubscribe kwa sababu faida yake kwamba kila darasa tukilileta, basi wewe unakuwa mwanzo kulipata darasa kama hilo. Kama leo tumeleta darasa zetu inshallah, na wewe unakuwa mwanzo kupata darasa kama hilo biidhnillahi taala. Kwa hiyo inshallah, mimi leo nitaishi hapa, tukutane kipindi kijacho, tukutane katika darasa lijalo la adhkar na dua, lakini vile vile tunapeana na nasaha mbalimbali zinazohusu dini yetu hii ya Kiislamu biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.